Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MS, karibu sana katika kipindi chetu kizuri, kipindi kinaitwa The Real. Ni kipindi ambacho kinahusiana na mahojiano live kupitia simulizi. Nami ni host wako, langu jina naitwa Salki, kinaitwa Mr. Solman, nakuwa noma zaidi. Na leo tuko na dada yetu hapa, tutaenda kupiga story nyingi sana kuhusiana na maisha yake. My sister, mambo vipi?
Ah, poa sie.
Ah, mimi niko vizuri kabisa. Kwanza tungependa ujitambulishe, unaitwa nani na ikipendeza unaishi wapi kwa wakati huu?
Kwa majina naitwa Umbret Abdullah Hamisi, ni mwanafunzi wa TIA mwaka wa kwanza Business Administration, naishi hostel za kwa Azizi Ali.
Ah, okay. Sisi bwana huwa tunaamini kila mtu ana hadithi fulani. Sasa natamani utuelezee wewe kama wewe umezaliwa wapi mpaka sasa hivi hapa tunakuona. Short story tu about your life.
Kwa kifupi mimi nimezaliwa Arusha kwa wanaojua hospitali ya St Elizabeth, nikaja nikasoma primary Sandali ipo hapo Temeke, na O level nasoma pia Temeke Sekondari, advance nikasoma Ilulu iko Kilwa, na chuo ndo nimekuja hapa TIA.
Oh, nice. Story fulani imenyoka sana yani elimu imekaa mahala pake.
Ya, uhakika simple.
Au sio? Ah, okay, katika maeneo mengi, si ndio hivyo? Wewe katika hayo maeneo yote ambayo umeishi, eneo ambalo unaona ni favorite sana kwako, yani ukiishi unajisikia poa ni lipi? Katika maeneo yote ambayo umeshawahi kuishi.
Kusema kweli Dar. Yaani Dar ni sehemu ambayo iko simple kwenye maisha, yani kwanza ni rahisi kupata mlo kuliko Lindi. Lindi hapana. Lindi hapana.
Kwa hiyo ikitokea labda nafasi ya kazi Dar es Salaam na mikoa mingine, wewe selection yako moja kwa moja Dar es Salaam.
Kusema kweli first priority itakuwa ni Dar wala sio mkoa mwingine.
Ah, okay. Hivi kwenye maisha yako ni historia gani ambayo ukikaa ukikumbuka ukitafakari, yani iko kitu hauwezi kukisahau ni kwenye maisha yako?
Kuna vingine vitakuwa private, lakini kitu ambacho nikikaa mimi najikuta nacheka, ile kumaliza O level nilikuwa na akili sana ya kwenda kusoma EKA, kwa sababu nilikuwa naona kama kwenda kusoma EKA yani ndo kila kitu nitakuwa nimepatia nini nini. Baada hapo nimesoma HKL, lakini mwisho wa siku nimekuja hapa TIA nasoma business administration ambayo watu wamesoma EKA. Namshukuru Mungu maana alinisaidia kuto kusoma EKA. HKL nimesoma kwa wepesi na bado nasoma na watu wa EKA hapa sasa hivi.
Oh, okay, sasa natamani tupate hiyo experience. Wewe umemaliza form 4 ulikuwa una ndoto za kwenda kusoma tunasema kombi fulani, lakini ile dream yako haikutimia. Tunataka tupate hiyo story wakati huo. Sasa let's say selection ndo zinatoka na unaambiwa ukasome kozi fulani ambayo wewe haukuwa unaitarajia. Nataka tupate hiyo experience yako ilikuwaje?
Yani matukio yametoka yakaja ya kuchaguliwa shule. Kwanza matukio ya shule yanatoka naona nimepangiwa Lindi, kwanza nikashtuka. Na muda huo nilikuwa najua labda Lindi iko mbali sana na Dar, maana zaidi ya mkoa wa Dar, Arusha, Moshi, Tanga hamna mkoa niloendaga. Kwa nikakaa nilivyoona Lindi tukaanza kufuatilia shule. Basi sasa shule ilikuwa ni girls tupu alafu ni arts tu. Kwa hiyo siwezi kwenda kubadilisha kombi. Mwisho wa siku kasema na muda huo kipindi chetu kilikuwa kuhama shule ni mtihani. Kwa hiyo ikanibidi tu nisome HKL japo nilikuwa sipendi na sikuwahi kufikiria kama nitasoma HKL.
Ah, aisee. Kwa nini ulikuwa unaichukia hiyo kozi? Hiyo combination?
Bana, hii story mtihani. Hii story nikifikiria O level wenyewe nimepita pita, Mungu ndo anajua. Yaani kwa nafikiria ile history kwa sababu mimi kwenye kuandika ni mvivu. Sasa nikaa nafikiria ile watu walikuwa wanasema yani advance ukienda HKL unajua kwanza English, kuna essay, kuna nini, ndio kitu kilichokuwa kinanipa shida.
Ah, okay. Sasa natamani tufahamu kidogo maisha ya Lindi. Umeselektiwa katika sehemu kitu ambacho wewe yani moyoni kabisa ukikubali. First time unafika pale shuleni sasa kuanza maisha ya kitu ambacho wewe haujawahi kukipenda. Yalikuwaje maisha ya hapo?
Sikwambie mtu alikuwa magumu sana. Kwanza just imagine sijai kwenda boarding. Ndio nimetoka zangu siku hiyo da, my mama alinisindikiza. Fika pale, yani kwanza nimefika tu stand hatuelewi na kitu kilichokuwa kinanichekesha niliambiwa labda Ilulu kuna uwanja wa Ilulu wa Lindi. Kwa hiyo nikajuaga Ilulu nitakuta karibu na uwanja, nafika mazingira siyaelewi, picha linaanza, naingia shule sielewi, sina mtu nayemjua. In short maisha yalikuwa magumu. Ila baadaye tukazoea, maisha yakaenda, tuna graduate vizuri.
Ni kitu gani kwenye maisha ya hapo hapo Lindi Ni kitu gani ambacho yani kuna tukio fulani lilishai kutokea wakati mko mnasoma, yani wewe unasema ah, hili tukio too much, siwezi kulisahau kamwe?
Hey. Siku ambayo tunaambiwa mvua imenyesha, alafu kuna yani sisi tuko katikati, kuna madaraja nimesahau, kuna Somanga lilivunjika na ile daraja lingine sijui ilikuwa linaitwaje limevunjika, kwa maana sisi tupo katikati na hatuwezi kurudi nyumbani. Na just imagine ndio ilikuwa likizo inakuja na tunasherehekea kwenda likizo, tukawa tunapagaa, hatuelewi sasa tunarudije majumbani kwetu, maana tunaambiwa huko nje tu story story, sijui katudaa unatumia kama elfu 30 na ngapi, kisa kuna kupanda boti, kuna yani jamani, wanafunzi wa elimu watakuwa wananielewa, tulipitia kipindi kigumu sana.
So hiyo moment, yani wanafunzi kama wanafunzi nyewe kwa upande wenu mlikuwa mnaichukuliaje?
Ah, ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni na tu stress, tunawaza tunarudije nyumbani, maana maisha ya kule nishuti, maisha ya kule ni sio mazuri, mimi sikuyapenda. Kama shida yani chakula kilikuwa cha mtihani sana. Kwa hivyo ila tunamshukuru, baadaye turudi nyumbani salama, tukafungaga shule, japo ile tu daraja la Somanga ndio ilikuwaga lina shida, yani unapita mwenyewe unaogopa, ukishapita pale unashukuru Mungu.
Anasema bwana, hii generation yetu hii hasa katika harakati hizi, tuko hapo kwenye mada ya elimu, tujaenda mbali zaidi, yani ni generation ambayo ina watu watundu sana, yani wakiwa kwenye stage fulani, let's say wameenda labda hiyo form 5 na form 6, yani lazima wafanye matukio. So labda kwa upande wenu kulikuwa na vurugu mechi kama hizo?
Ah, uhakika. So unajua tuna mwaka wetu form 4 tumemaliza 2022, kila siku tuna matukio. Yaani kila shule ina matukio. Na hisi wewe mwenyewe unanielewa. Eh, kwa hata shule yetu yenyewe ilifika stage hata mwalimu mkuu yaani akisimama naye anatuambia kabisa form 6 siwapendi. Maana kila kukicha tulikuwa tuna matukio na anapata stress vile kwa sababu shule nyingine walikuwa kila siku nao na matukio. Kwa hiyo yani mwaka wetu nyie, yani ulikuwa ni mbaya, mgumu wa maneno. Japo ndio hivyo, Mungu katusaidia tumemaliza salama na sasa hivi tuko chuo.
Ah, okay, fine. Kitu kizuri. Ukipata nafasi labda ya kuzungumza na hiyo generation ya 2022, kitu gani unaweza ukazungumza nao?
Ah, yani ni hivyo tunakuwa tu tuna bahati mbaya kuna muda, lakini tunaongoza kufaulu, mashallah, tuna bahati.
Licha ya vurugu zote.
Ah, vurugu tunasemwa sana, yani sijui jamani kwa shule nyingine, lakini kama si shule kwetu na mwaka wetu na shule za jirani, tulikuwa tunaongoza kusema, lakini matokeo yakija, mashallah, tunakuwa tumefaulu vizuri.
Ah, okay. Mimi nimefurahi bwana kusikia hiyo nani motivation nzuri kwa ajili ya kizazi cha 2022.
Ah,
Muhimu tupambane, si ndio hivyo? Ah, okay, sasa tukiachana na habari za shule shule, tuje tu kwenye maisha ya kawaida. Wewe kama wewe kwenye maisha yako tu ya kawaida, ni vitu gani ambavyo una prefer sana, let's say labda kufanya au unawishi siku moja ufikie kwenye hiyo hatua?
Kwa hiyo napenda sana kuigiza, sema tu ndio hivyo, sijawahi, nisidanganye, sijawahi, lakini ile tu nikiona tu hivyo waigizaji ya nini, yani napenda hata content creator, sema ndio hivyo, sijawahi kupataga nafasi labda mtu kufanya naye content au kufanya igizo, sijawahi, lakini napenda ile kutoka moyo.
Sasa wewe unapenda kuigiza na kwa nini sasa hauigizi?
Chazi sasa naenda na naigiza wapi, nafanyaje? Alafu unajua sasa hivi wenyewe kama unavyoona mitandaoni ma content creator wamekuwa wengi sana, yaani labda uje na kitu unique kama hivyo tunavyomuona Teresa kaja na kitu unique kafanya, lakini kama hivi vingine vya kuiga unakuwa tu kama ni basi tu unafanya, lakini hamna cha maana kinachokusaidia.
Sasa wewe si ni mwigizaji, namaanisha kama ni mwigizaji unaweza ukagenerate idea ukafanya, au let's say labda hujapata mtu wa kuconnect naye.
Yep, support pia sina.
Sasa mtu atasupport vipi kabla hujaanza?
Sasa support sina kwa sababu pia sijaigiza, lakini pia kuna ile mtu labda yani siwezi, ila hicho kitu ndo nachokipenda hivyo tu, sijapata ile labda niseme connection. Unajua nowadays connection, eh? Yes, sijapata connection na from nowhere kweli kuanza tu kuigiza hivi kwenye.